Nitume mimi, nitume, nitume mimi, nitume, nitume kuhubiri, nitume habari za wokovu, nitume kuzihubiri, ziende popote duniani. Nitume, nitume mimi, nitume, nitume kuhubiri, nitume habari za wokovu, nitume kuzihubiri, ziende popote duniani. Nitume, nitume mimi, nitume.
Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padre Wilbrod Hendi Kibozi wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma leo tarehe 12 Februari 2024. Akifikisha taarifa za uteuzi wake, Askofu Christopher Ndiziye wa Jimbo Katoliki Kahama mbele ya waseminari na gambera wa Seminari Kuu ya Familia Takatifu Kahama na kumtangaza rasmi Padre Wilbrod Hendi Kibozi wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, ambaye hadi uteuzi alikuwa makamu gambera na profesa wa Seminari Kuu ya Familia Takatifu Kahama. Askofu mteule Padre Wilbrod Hendi Kibozi alizaliwa mnamo tarehe 30 Aprili mwaka 1973 jimboni Dodoma katika parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda, Karoli Lwanga na wenzake Lumuma. Majiundo yake baada ya sekondari alisoma falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Jimbo Katoliki la Bukoba, na Taalimungu katika seminari kuu ya Kipalapala, Jimbo Katoliki Tabora. Baada ya kufanya shughuli za kichungaji kwa muda wa mwaka mmoja katika parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji huko Chalinze, Dodoma, aliendelea na masomo na kupata leseni na shahada ya udaktari wa taalimungu katika kitivo cha taalimungu cha Italia ya Kati huko Firenze. Katika utume wake, askofu mteule amewahi kuwa paroko msaidizi wa parokia Lumuma 2010-2012, mkurugenzi wa mito Jimbo Kuu Katoliki Dodoma 2012 hadi 2014, muungamishi katika nyumba malezi huko Rinolvo Italia 2017 hadi 2019, mkufuzi wa seminari katika chuo kikuu cha Jordan Morogoro 2019 hadi 2020. Na tangu mwaka 2020 hadi uteuzi wake amekuwa makamu gambera na profesa katika seminari kuu ya Familia Takatifu Jimbo Katoliki Kahama, Tanzania.